Welcome back. It's the third and the last segment. Kama ulikuwa umekaa hapo kwa hiyo kiti, kaa tena zaidi because sasa ndo tunaenda kujua kama timu Wesley ndo anachukua hii kitu aende nyumbani nayo na nani atakuwa duped out of this competition leo na tujue nani ameshindwa ama ni timu wakurugenzi. Unafeel aje?
Tuko fiti mbaya sana.
Mko fiti? Unafeel aje?
Tuko sawa?
Mko sawa? Maswali yamekuwa magumu. Sasa ndio napeleka kwa ile segment itakuwa back to school. In this segment you are going to talk about, they have an opportunity to choose between history, ICT and geography. And remember, if they choose history, you are not capable to choose history for the other team. So, which team are you going to start with? Continue streaming your votes. Now, if you want to participate in this show, tutumie namba ndio hapo chini, tuambie utakuja na tutakuita. So, team Wesley Pro. Tuanze na nyama, tuanze na team wakurugenzi. Na msituambie ladies first.
Okay, tuanze na sisi.
Mwanze.
Wapi?
Oh, unaona aje tuanze na madem?
Rock, paper, scissors, shoot.
Mnaona aje tuanze na wao?
Tuanze na sisi.
Wapi tung'ang'ane hivyo?
Tuwape?
Na wapi?
Tuwape?
Wapi tung'ang'ane hivyo hivyo.
Wamekubali.
Umesema wametupea.
Wamekubali. Wamewapea mwanze.
Or you, we choose between?
It's history, ICT and geography.
Sikufanya zote.
Discuss.
History.
Are you comfortable with history, Ellen?
No.
There's no math. There's no math.
Okay, we didn't do the history, but we will try.
History.
Niko fiti trust.
History? History it is. So, timu wakurugenzi, let's see. Wanaweza wapita. Kwa hivyo tukae rada. Question number 1 for you, Ellen. Ellen, feel comfortable. Come stretch. Come feel comfortable. Feel comfortable. Nianze na Ivy. Okay, Ivy amekurusha mpira kwako, atapatikana tu. Which political party ruled Kenya from 2002 to 2012?
Nimjibie.
No. Incorrect. Not Jubilee. Incorrect. It's already passed. Who was the second vice president of Kenya?
Ay. Okay. Vice President.
Yes, of Kenya.
Moi.
Incorrect. Full meaning of the trade union, SADC. Full meaning of the trade union, SADC. S-A-D-C.
S.
A-D-C. S-A-D-C.
Pass.
Pass. Which Ugandan president overthrew the government?
Museveni.
Correct. Incorrect. Which political leader from Western Germany led to the rise of the World War II? If you don't know, you say pass. Which musician was contesting for the presidential position in the United States?
Pass.
Pass. Last question. On 1st August of 1982 at 3 a.m., what happened in Kenya? On 1st August of 1982 at 3 a.m., what happened in Kenya? Pass. Time is up. Time is up. Time is up. Which tops up to 110 points for Team Wesley Pro Limited. You'll be surprised to know that the political party that led Kenya was PNU. You are right, but you are not sure.
Rudi Kenya?
In 2002.
Two, yeah. PNU. Who was the second vice president of Kenya? Joseph Murumbi, for 120 days.
Tukusoma hizi.
Full meaning of SADC is Southern African Development Community. It's a trade union in the southern region of Africa. Which Uganda president overthrew the government? The famous Idi Amin Dada.
Idi Amin.
Oh.
Oh, now you know. Which political leader from Western Germany led to the rise of World War II? Adolf Hitler.
Hitler.
Hatumjui.
Amumjui? Hujui Hitler?
Chelsea.
Kanye West, mnajua Kanye West?
Kanye West.
Kanye West. Kanye West.
Sasa umesema hivyo.
Kanye West ndiye alikuwa anataka kiti ya president in the United States of America.
Ka president akaconcede.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Timu wakurugenzi, munaongea sada.
Yeah.
Sasa tuulize katika ICT and geography, what do you go with?
ICT.
What happened in Kenya?
ICT and geography.
Excuse, what happened in Kenya?
Oh, what happened in Kenya in August? The government of Moi was overthrown.
Coup d'etat. Coup d'etat.
Coup d'etat.
Yeah, coup d'etat.
Ningejua.
Ingenipa hiyo Ingenipa tukaona.
Na sikuwa nimesaidiwa.
Okay, timu wakurugenzi 110 points. Unahitaji 2.1 juu mwashike ama more than 2 points fanya nini? Mwapite.
Alright.
Timu wakurugenzi mmesema mnaenda na ICT.
ICT.
Question number 1. Question number 1, Victor. ICT stands for?
Information and Communication Technology.
Correct. LAN stands for? LAN. LAN. A-L-A-N stands for?
LAN.
We could discuss it.
No.
Hapana.
Pass. Name any device used to back up data.
Hard disk.
Correct. Name an example of a software.
Corel Draw.
Correct. The computing system consists of?
The computer system.
The computing system consists of?
Computing. Computing system. The CPU. The system unit. CPU, no, the CPU. LAU, backup memory, I guess.
Incorrect. What device controls the cursor?
Mouse.
The cables used to get data out of a computer are known as?
Data cable. Nine.
To pass your question, you are passing that question. The operating system of a computer is?
Operating system.
Yes, time.
The CPU.
Incorrect. So, ICT, time is up, time is up from my director. Time is up. ICT stands for Information and Communication. Correct. One. You've gotten two questions correct.
2 or 3.
Yeah, two questions correct. No, three questions correct. Yeah. No. 1, 2, 3. 4 questions correct. 4 questions correct.
Yeah.
140 points, 110 points. It's getting odd. You need to get 34 points in the next segment to beat them.
Hotter.
LAN stands for Local Area Network.
Hot like a heater. Local area network.
Computing system consists of hardware and software.
Oh.
The device that okay, mouse. The cables used to get data out of a computer, it's output devices.
That device.
Yeah. Windows is the operating system. In or Mac operating OS.
Oh, OS. OS. OS.
Oh, operating system.
Man, OS.
What is a barometer? A software used to check the progress of a Twitter account. You should know that. Utaipata next time ukija hapa.
About
A barometer.
On Twitter, you mean?
So, dear viewers, 140 points, 110 points. Team Wesley Pro. Mnafeel aje kupitwa? Vibaya, eh? Imagine uko na opportunity moja
Yeah.
Swahili.
kuchapa tu wakurugenzi. Opportunity
Nisaidie tu
Moja.
moja, utamanage kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Dear viewers, stay tuned. You are going to Kiswahili. Na kama uko hapo nyumbani, tafadhali jibu na sisi, tuambie, je, tumekosea wapi na tunaelekea wapi? Kwa sababu tulianza na nyinyi, wacha tuanze huku kwingi ndio tukue fair, si ndio?
Kwingine.
Ndio tukue watu wa taratibu, sio? Timu wakurugenzi,
Yeah.
mwakijua Kiswahili?
Twakimanya.
Mwakimanya swa hata sikukijua, mwakifahamu Kiswahili.
Kifahamu. Jua tele.
Ikiwa ndio segment yetu ya mwisho kabisa, ningependa hapa hakuna kujadiliana, maswali 10 ya uhakika na tupate kupata kujibu kwa ufasaha. Kama hujui unasema pita, kama hujui unasema
Heat.
Sita.
pita. Swali la kwanza, kamilisha methali. Mtoto wa nyoka ni?
Nyoka.
Nyoka. Ni
Nyoka, it's a point.
Mtoto wa nyoka ni?
Nyoka.
Mtoto wa simba ni?
Keep shibi. Oh, sorry.
Kwa hivyo I'm not going to give that point. Kanusha. Vector. Watakaribishwa kwenye malango ya lulu.
Nikanushe.
Ndio.
Hawatakaribishwa kwenye malango ya lulu.
Umepata. Mtu anayehudumia mgonjwa hospitali anaitwa nani?
Muuguzi.
Umepata. Kompyuta inaitwa aje kwa Kiswahili?
Tarakilishi.
Umepata. Eleza maana ya kiimbo.
Kilimo.
Kiimbo. Pita. Yakinisha, yeye si mwizi.
Yeye ni mwizi.
Umepata. Ulikuwa nafikiri kiimbo ni kuimba?
Karibu nianze kurap.
Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti. Umepata 1, 2, 3, 4, 5. Alama 5 sahihi. Mnazidisha alama 190 dhidi ya alama 110.
Nini?
Mko na alama 80 ya kuwapiga. Kwa hivyo mpate maswali 8 kamili.
Atatusikia.
Team Wesley Pro, mko tayari?
Tuko tayari.
Mko tayari? Tupate kuwasikiza, tupate kuwasikiza. Swali la kwanza kwako Ellen. Kamilisha methali. Siku ya mwizi ni? Siku za mwizi ni?
40.
Umepata. Mtoto wa papa ni? Mtoto wa papa ni? Muda wa yoyoma.
Peter. Peter.
Peter. Kanusha, walimuita baba yake jana.
Hawakumuita babake jana.
Umepata. Bawabu anafanya kazi gani?
Analinda lango.
Umepata. Calculator inaitwaje kwa Kiswahili?
Pass.
Peter, eleza maana ya lugha.
Peter.
Peter, yakinisha, sijakula wala sijashiba. Sijakula wala sijashiba. Yakinisha, sijakula wala sijashiba. Sipeani. Mumejadiliana, ashakwe.
Nilikuwa nasema umetoa, amemalizia.
Amemalizia, lakini anapaswa kujibu swali na
Nimeanza kamalizia. Roho.
Mumepata swali moja, mbili, tatu.
Nne.
4, 5.
Tatu.
4.
Tatu.
Maswali matatu mmepata, inazidisha alama yenyu kwa 150. Wamezidi kuacha na alama 40. That makes a difference of 40 points between us. So team Wakurugenzi taking it home and team WesLiPro Limited at 150 points.
Hata tungefika bado.
Tuko pamoja?
Kwa pamoja.
Yeah.
Tuko pamoja.
Kabisa.
You'll be surprised kujua kwamba mtoto wa papa ni kinengwe.
Oh.
Nilijulia wapi?
Bawabu anafanya kazi gani? Ulinzi. Ulipata. Calculator inatajwa kwa Kiswahili. Nani anajua?
Nini?
Calculate.
Calculator.
Calculate.
Kikokotozi.
Kokotozi.
Eleza maana ya lugha. Ni ishara na sauti nasibu zenye maana zinazotumika na binadamu katika mawasiliano. Yakinisha ni kumaanisha niambie, sijakula wala sijashiba, nimekula na nimeshiba.
Nimekula na nimeshiba.
Nimesema nimeanza kushi.
Umeshiba alafu umeshiba alafu kukula.
Kama kushika.
Dear viewers, dear viewers, dear viewers, it's getting hot. As you can see, your favorite team won the day. Which team is it? Tell us hapo chini, mna feel aje? How was the experience of the first episode of Knowledge Hour?
It was nice man. Huko nje ukiingia hapa kuna heat.
Pressure they feel aje?
Yeah, ukiingia hapa ndani kuna pressure lakini game was fun.
Ni moto.
Nimeenjoy.
Game was fun.
Iko poa.
Team WesLiPro Limited.
The game was fun. Tumezoea kupeana loan, hatujazoea ku
Na maswali za shule tumezoea kwa
Kwa hivyo sasa ningekuja hapa niulize swali moja, 20% interest ya 10% ungeniambia?
Sasa hiyo umesema nini?
Unaelewa?
Yeah.
So, mfano ulio hapo nyumbani, umeenjoy hii show, na kwa sababu timu wakurugenzi ndio washindi na walituambia wao ni waimbaji, naomba tufungie show na
Rapping.
Uimbiji.
uimbiji.
Mwimbi, mwimbi.
Rapper. Ni urapa.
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 Tuchapie mistari moja, mbili, tatu tukifunga show.
Mfokaji.
Wow.
Yeah.
Yes, tuwasikize, sio?
Mfokaji ni yeye.
Yeah.
Yeah.
Lamba Lana, swear that you love me. I know that you want me. Maybe you say that you don't even like me. You're just having cold feet. You do things that will get me unhappy, just so to annoy me. Probably you notice I'm not into motion. I'm stuck with you always. Yeah, I am. I swear to hand I am. You be the one that I quest. 100 requests. Yeah, I'm not ready for rest. Giving up isn't my taste. Loving this film, it got me feeling this way. They bang you into my head. No more mistakes. You love my world to space. Kwako mimi sita left. Hey, jambo with the bumblebee. Kwangu ni kwako kweli watati. We've been flying heaven no wings. Swada ni yako yangu sukut. Baby siendi mimi wako still sure a goodie with a smile that kills girl.
Ngoja.
You're dripping like a diamond ring. You're so fine, you're killing me slowly.
Yeah. I am Yusuf. I do, I do, I do.
Let's get it.
We are closing the show. Thank you for tuning on. Thank you for watching Knowledge Hour. I'm your host, Joseph Kyalo. See you next time. Remember, if you want to participate, email us, text us. Bye. Tell the viewers bye.
Bye. Peace out.
Bye.